Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunafanya arayes ya laham, ya nyama ya kusaga hii hapa. Hapa nina nyama ya kusaga hii hapa. Hapa nina chumvi, nina kitunguu saumu, nina kamun ambayo ni binzari nyembamba, nina black pepper ambayo ni filifili aswad au ni pilipili nyeusi, pilipili manga pia. Hapa nina dipsi roman hii hapa. Hii. Halafu hapa nina vitunguu, nina zeti zaitun hii hapa, halafu ambayo ni olive oil. Hapa nina nyanya, hapa nina bakdunis. Bakdunis wanaita kizungu parsley. Hey, kwa hiyo hapa ninachanganya, naweka chumvi kama hivi, bismillah. Naweka chumvi, naweka kitunguu saumu, naweka kamun ambayo ni binzari nyembamba, ninatia dips roman kama hivi hivi, halafu ninatia black pepper, pilipili nyeusi nitatia hivi, halafu nitatia vitunguu hivi, nitatia vitunguu nimekata vidogo vidogo, halafu nitatia na nyanya hivi, halafu nitatia na hii bakdunis kama hivi, halafu nitatia olive oil hivi, kisha nitaichanganya vizuri, ichanganyike vizuri yani. Nitachanganya kama hivi rice zangu. Kila kitu kiwe kimechanganyika vizuri. Hapa baada ya kuichanganya vizuri kama hivi kuchanganyika, nina khubzi zangu umeona hivi, ambazo nimezikata katikati zikawa hivi hivi. Kwa hiyo hapa ndio ninapotia huu mchanganyiko wangu kama hivi, nitatia hapa hivi, nitatia vizuri kama hivi. Zitosheleze kila sehemu kama hivyo. Kama hivi. Alafu nitachukua nyingine kama hivi, nitaweka hivi. Kama hivi, umeona, endelea. Mikate hii unaweza kuitengeneza hata nyumbani kwako hivi. Inshallah, wacha siku nyingine Mwenyezi Mungu akipenda, panapo uhai, nitawaonyesha recipe ya kutengeneza mikate hii kama hivi.
Chula habibti. Kama hivi. Kwa hiyo nitaendelea hivi hivi. Pangiria hivi kama hivi. Kisha wakati naendelea hapa, nitaweka jikoni na chuma changu kama hiki. Kwa hiyo nitaweka jikoni kama hivi, nitapunguzia moto kama hivi, nitawekea moto mdogo mdogo ili hii nyama iive ndani. Kwa hiyo nitawekea moto mdogo mdogo ili nyama iive vizuri kama hivi. Kwa hiyo nitaendelea na staili hii hii mpaka nitakapomaliza. Endelea hivi hivi, kisha nitatia mafuta ya zeti zaituni kiasi kama hivi, nitaweka hivyo. Hivi. Wapenzi, mpaka hapa araisi zangu ziko tayari, na hapa nina hii sauce. Hii sauce nimetengeneza tahina.
Bannange, bampeeza message nga sinnagiraba.
Nimetengeneza hii katika sosi yangu hii tahina hii hapa, alafu nikatia na yogurt hii
Kodi ngirabye.
Nikatia na ndimu, halafu nikatia na pilipili nyeusi, nikatia na binzari nyembamba ambao ni kamon. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo hizo ndio arayes zangu. Karibuni.